Mr. Speaker, mimi nitaanza na hii mada ya Oburu ya ODM. Unajua watu ODM ni wengi. ODM ni international party. Mkisema saa hizi Gladys Wanga achukuliwa kama deputy president, hizi tribe zingine zinaenda wapi? Hakuna makosa ya Oburu Odinga kupanga mikakati na Wycliffe Ambasa Oparanya. Msipochunga hii kitu na venye najua Rais Ruto vizuri, running mate atatoka Western Region. Na si tafadhali Wanga anguke chini. Nilisikia akisema anaweza enda kwa Wamunyoro. Tunakukaribisha kwa Wamunyoro fully. Ukiona ni ngumu sana ukae kwa nyumba, na ukiona ni rahisi ukuje kwa Wamunyoro, iko tu bure. Na kama hapana, Gladys Wanga kaa ungoje CS. Hiyo ndio naweza kuambia, sababu sioni kama Homa Bay utarudi kama gavana tena. Hiyo imeenda. Sasa wewe fanya hivi, kaa hapo, achana kusumbua Oburu. Oburu sasa anapanga ODM. Akimaliza hapo, kama atapatia Oparanya kama running mate, tunajua atarudi kuangalia hao vijana wake. Si ati muone Oparanya Oburu amesahau hao vijana. Oburu ako na hao vijana kwa akili zake. Na sasa tunajua anapanga vizuri. Na anapanga ODM vizuri sana. Sasa muache apange Western. Tunajua kina Sifuna wako hapo, kina Osotsi wako hapo, kina Hamisi wako hapo. Lazima Oburu a make sure kuna kitu imetoka Mombasa, kuna kitu imetoka Kisii na kuna kitu imetoka Western, ndio achanganya na Luo. Tusidanganyane, hakuna venye mtasema eti watu ndio sasa tutarudi kusema ODM imekuwa ya Wajaluo. Hapana. Oburu apange hiyo maneno sawa. Na kama hapana, asipochunga pia itamshinda. Ama mwenyewe aseme yeye ndio running mate. Na hiyo running mate hatujui kama itafika hiyo 2027. Lakini kitu mimi najua Oburu anapatia, lakini hata Oparanya pia amezeeka. Lakini mimi niliona hii kitu Oburu Odinga, nisikize vizuri. Kama unaona hii kitu haiwezi, Wycliffe Oparanya amezeeka, wewe mwenyewe umezeeka, Gladys Wanga hawezi. Chukua hii kitu patia Babu Owino ama upatie Sifuna hapa Nairobi akuwe running mate. Hapo tutashikana na wewe na tutapiga na wewe kazi ODM safi. Lakini kama utaleta hii maneno ya kutuletea wazee, tunatoa wazee kwa fiti, tunataka kufukuza mpaka kina William Ruto, wewe bado unatuletea wazee kama kina Oparanya. Tumechoka bwana hii Kenya. Tafuta vijana, tunataka yani damu moto saa hii. Tunataka damu moto, fresh blood ndio tunataka. Sasa mzee, kama unaona vizuri ODM, badilisha hiyo kitu. Na utaona kelele yenye tunapiga hii. Rudisha uongozi kwa vijana, hautasikia kelele zetu, tutakuwa sawa. Hii mada ya pili. Shida yenu mnakuanga na kelele mingi, na niliwaambia tena narudia. Nairobi City, kama hamtapatia mtu mwingine basi Sakaja atarudi. Kubalieni kuunga watu wengine mkono, hata sisi tumewaunga mkono kama Waluhya, tumechoka. Tumewaunga mkono, tumechoka. Mkiona ni ngumu sana, mtu akae na mama yake. Lakini kama hapana, kama si Bazenga basi Sakaja. Na kama Waluhya tutaona hatuwezi support Sakaja na ni wetu, my friend, tutakuwa tumeumia. Waluhya kama tutaona hatuwezi rudisha Magoba kama MCA, my friend, tutakuwa tumeumia. Saa hizi lazima tuangalie familia yetu. Saa hizi siasa ya Kenya lazima ni ya ukabila. Saa hizi Wamunyoro anapigania Kikuyu, Oburu anapigania Wajaluo. Sisi Waluhya lazima tupiganie watu wetu na hatutabembelezana. Hii Nairobi haitakuwa ya mtu eti lazima ufanye hii, sijui ufanye hii. Kama si Kaguya, Sakaja arudi. Na kama tutashikana na Wakikuyu na Waluhya, asubuhi mapema Bazenga ndani.
Haya, enda upike.